Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mulipo na wasabahi. Karibu ni wadokezee yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu nikupashe. Mtazamaji, William Samoei Ruto ameweza kupata habari ambazo si nzuri kutoka bungeni. Msimamizi wa bunge ambaye tunasema kwamba ni third command in power ama nini? Third command in the Republic of Kenya, ambaye ni Bwana Moses Wetangula ameweza kumsogezea Bwana William Samoei Ruto habari ambazo si nzuri, kwa sababu tunaelewa kwamba watu watatu ndio wanamiliki serikali hapa nchini: rais, naibu rais, then watatu ni nani? Ni spika wa bunge la kitaifa. Kipindi ambapo unaelewa kwamba wote wawili hawapo, spika ndiye anakuwa president wa taifa la Kenya. So huyu Wetangula ameweza kumuonya William Samoei Ruto katika hatua yake ya kuweza kurejesha vyeo vya CAS, nafasi za CAS ama ukipenda kwa urefu Chief Administrative Secretaries, ama kwa ile lugha ambayo tunaelewa ni kwamba wasaidizi wa mawaziri hapa nchini, vyeo ambavyo alikuwa ameunda hapo awali na kuweza kuwateua watu 51, lakini mahakama ikaweza kutupilia mbali ikisema kwamba vyeo vile it's unconstitutional baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani na Katiba Institute kuchallenge uundwaji wa vyeo vile. Lakini sasa hivi baada ya mahakama kutupilia mbali vile vyeo, yapita miezi 6 pekee yake tangia mahakama kuweza kutoa uamuzi wake, chini yake kinara wa wengi kule bungeni Bwana Kimani Ichungwah ameweza kuleta motion bill ili ya kuweza kujadili vyeo hivi viweze kupitishwa kama sheria, viwekwe kwenye katiba ya Kenya kwamba kuwepo na cheo cha CAS ama ukipenda Chief Administrative Secretaries, na waweze kuwekwa kwa payroll. Na nielewa, wakishawekwa kwa payroll waanze kutumikia Wakenya. Karibu nikupee mengi tena zaidi. Mbona Bwana Wetangula ameweza kuonya hili? Mbona Bwana Wetangula ameweza kumpea Bwana William Samoei Ruto habari ambazo si nzuri kipindi hichi yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba anarejesha vyeo vile kupitia backdoor baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali, kwa sababu anaelewa kwamba kule bungeni kuna wabunge wengi wataweza wakapitisha chochote kile ambacho wanataka. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa na ndio umeweza kujiunga nasi kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, mtazamaji wangu, utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri kabisa ya kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia hapa hapa YouTube kwenye platform yetu ya Kenyan Media. Kipindi ambapo natusemeza ni ombi letu kwamba utaweza ukatuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya tujulishe taifa ambalo ulipo, na zidi kutafutia familia yako unga. Tafadhali tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili Wakenya waweze kupata ujumbe huu kwamba Wetangula ameweza kumpea Bwana William Samoei Ruto habari ambazo si nzuri kutoka kule bungeni. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu ni kwamba update: National Assembly Speaker Moses Wetangula has cautioned against President William Samoei Arap Ruto's plans to alter the administration of government. The speaker's move could puncture the president's legal strategy to anger the offices of the chief administrative secretaries in law and clip the powers of the Attorney General. The National Government Administration Laws Amendment Bill, National Assembly Bill number 73 of 2023, was read for the first time on Wednesday. Wetangula warns that an array of proposed laws by the executive raises serious constitutional issues that cannot be glossed over. So mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umeweza kusikia hapo hivyo, nikiweza kukuwekea kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, Huyu spika wa bunge la kitaifa ambaye ni Bwana Moses Wetangula ameweza kuonya mchakato wa William Samoei Ruto kuweza kupitishia mlango wa nyuma sheria ambayo wanataka kuweza kuleta kiti ama vyeti vya Chief of Administrative Secretaries CAS kule bungeni na kisha waweze kupitisha. Bwana ama hatua hii ya spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula itakuja ikawa kwamba ni tunasema kwamba ni kuongezea msumari kwenye kidonda katika mchakato wa William Samoei Ruto kuweza kuwaundia marafiki zake vyeo kipindi hichi ambacho serikali inatuambia kwamba imeweza kusota. Just imagine, serikali inatuambia kwamba imesota, lakini inataka kusukuma kuundia wengine manafasi katika payroll ya serikali. Sasa kama imesota, itakuja kutoa wapi pesa ambazo watakuwa wanalipa hawa watu 51? Na mtu mmoja atakuwa anapokea 800,000 per month. Na Bwana Moses Wetangula ameweza kutilia dukuduku hatua ya William Samoei Ruto kuweza kufanyia executive mageuzi. Na katika yale mageuzi wanataka kuweza kuclip, kukata makucha, kukata nguvu kidogo za Justin Muturi ambaye ni Attorney General, na kisha waweze kuwapea watu wengine ambao wataweza kusaidia bunge kuteua na kuweza kupitisha hawa CAS kwamba vyeo vyao viwepo. Ha? Kenya imesota, lakini wako mbioni kuweza kuunda nini? Kuweza kuunda vyeo. Na Bwana Wetangula anatuambia kwamba Wetangula WARNS that an array of proposed laws by the executive raises serious constitutional issues that cannot be glossed over. Anatuambia kwamba huu mswada ambao wameweza kuleta wa kuweza kupitisha vyeo vya CAS unaenda kinyume na constitution, unaenda kinyume na katiba ya Kenya. Ndicho hichi kitu ambacho mahakama iliweza kutuambia mwezi wa 6 kwamba hatua ya William Samoei Ruto kuweza kuteua CAS ambao ni 51 aliweza kukiuka katiba ya Kenya. So hata spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula ameweza kufumbuka akili na kuona kwamba Bwana Ruto anataka kufanyia katiba marekebisho, na katiba hatuwezi tukaruhusu mimi kama spika wa bunge la kitaifa niweze kufanyia katiba marekebisho bungeni. Kama wanataka kufanyia marekebisho katiba, wacha waende what we call referendum. Kama unataka kufanyia katiba mageuzi, sio kukimbiza kila kitu kuelekea bungeni ili kuweza kuhakikisha kwamba kwa sababu kuna wabunge wengi aweze kufanyia mchakato ule wa kubadilisha mambo ambayo anataka. Mahakama iliweza kutuambia it's unconstitutional. Sasa hivi wako kule bungeni kuweza kuhakikisha kwamba wanapitisha. Na hii si mara ya kwanza, mtazamaji wangu, mahakama akuweza kukataa kitu lakini kinafikishwa bungeni. Vile vile sote tunakumbuka kwamba mwezi jana ambao ulikuwa ni mwezi wa 11, mahakama iliweza kutupilia mbali what we call housing levy. Ikasema kwamba housing levy is unconstitutional. But to my astonishment, nimeweza kuona serikali vile vile wameweza kuchukua motion bungeni wakitaka vyeo vile vya wakitaka kwamba ile housing levy iweze kupitishwa iwe kwa katiba, ili Wakenya kipindi ambapo wanatoa wasije tena wakikimbia mahakamani kwenda kuzuia ile housing levy. Mahakama ilituambia kwamba serikali haikuweza kufanya kitu ambacho kiliweza kuitwa public participation. Sasa nashangaa public participation inaenda kufanywa bungeni ama public participation wangekuja kama hapa nchini wapite hapa nje ya taifa ama hapa chini ya taifa, wapite kwa kila kaunti waulize vijana wa bodaboda, nyinyi mnataka housing levy? Mama mboga, nyinyi mnataka housing levy? Akina baba mnataka housing levy? Wawaambie ndio au hapana. Sasa public participation yenye waliweza kuambiwa na mahakama wameichukua bungeni. Update: Majority Leader Kimani Ichung'wah yesterday on Thursday tabled the Affordable Housing Bill 2023, a bill that brings back the housing levy weeks after the High Court declared the levy unconstitutional, Business Daily reports. So tumefika kwenye mchakato ambapo nakuta kwamba kitu kinakataliwa kutoka mahakamani, kinakimbizwa kule bungeni ili kuweza kuhakikisha kwamba kinapita na kinakuwa sealed katika katiba ya Kenya. Na katiba inasema vizuri kabisa, kama mnataka kuweza kufanyia katiba yenyewe marekebisho, andaa referendum. Referendum ambayo baba aliweza kuitisha kama wanataka kuunda afisi ya Musalia Mudavadi pamoja na kama wanataka kuunda afisi ya Raila Odinga, waweze kuitisha referendum, Wakenya waulizwe iwapo wanataka afisi hizo ziweze kuundwa, lakini wakakataa. So wanataka kutuambia kwamba referendum ifanyike kule bungeni. Na nielewa. Badala ya hili bunge sasa hivi kuweza kushughulikia masuala ambayo ni nyeti, waweze kuona jinsi ambavyo wataunda ajira kwa vijana, waweze kuhakikisha kwamba wameweza kuunda industries hapa nchini, jinsi ambavyo wataagiza madawa, jinsi ambavyo wataongeza pesa zielekee kwa mashule ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma vizuri, jinsi ambavyo watakuja kuongeza walimu mishahara, jinsi ambavyo watakuja kuwaajiri walimu waingie kwenye payslip ya TSC. Badala ya kuweza kushughulikia issue kama hizo, zile ambazo zinamguza Mkenya wa kawaida, wao wanazidi kutafutiana nafasi CAS. Na ndio maana unaona National Speaker, National Parliament Speaker Bwana Moses Wetangula, the third in command, ameweza kumkosoa William Samoei Ruto kwamba huu mchakato wako ambao unatuletea huu wa housing, yani wa CAS, utakuja kufanyia katiba marekebisho kwa sababu it's unconstitutional. Lakini Bwana Kimani Ichung'wah yuko kule mbele tu kufikisha bungeni kwa sababu ashaambiwa na mkubwa wake. Vile vile Kimani Ichung'wah yuko mbele mbele kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kufikisha housing levy Wakenya wanyolewe. Mpaka Mkenya mwenye hajaweza kuajiriwa na serikali, as long as ameweza kujiemploy, unafanya kakibarua chako kidogo hivi, utakuja kuhitajika kulipa housing levy every month. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Moses Wetangula kuweza kumuonya William Samoei Ruto na mchakato wake wa kurejesha back through back door, kupitia kwa mlango wa nyuma wa kuweza kurejesha vyeo vya CAS, akina Chief Administrative Secretaries, mahala ambapo aliweza kuwachagua akina Jagwa, akina Itumbi, akina Omanga, akina Catherine Waruguru aliyekuwa women rep wa Laikipia. Ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia, je, Bwana Wetangula ameweza kuongea na akili zake ama Bwana Wetangula wako kwenye political game, wanataka kuwacheza Wakenya? Kwa sababu there is no way kitu kinaweza kikakataliwa na mahakama alafu kinafikishwa kule bungeni. So lawama yote ingeelekea kwa nani? Kwa Wetangula, kwa sababu hajaweza kuzungumza chochote. Mbona mahakama ilikataa kitu lakini imefika bungeni penye anaongoza hajaweza kuzungumza chochote. So hii ni game ambayo Wetangula na Ruto wanatucheza, ama Wetangula ameweza kuona kwamba Mkenya wa kawaida ndiye atakuja kuumia na ndio maana ameweza kuzungumza. Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga subscription tutaendelea kugrow kwa sauti moja.